WAKAVINYE, kusema ukweli, umefanya kitu mbaya katika maisha yako. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi unapitia manyanyaso kiasi gani. Najua ndoa sio rahisi, lakini kudivorce hiyo nayo ni mbaya kabisa. Unajua kuachika ni kitu mbaya kiasi gani? Kama kuna kitu ambacho ulikuwa hufai kufanya kabisa, ni kuruhusu hiyo ndoa yenu ikaharibika. Mimi sikujui, wewe unijui, lakini ukweli nayo lazima nikuambie. Kama unafikiria ni uongo nakwambia, ha? Hii video ikikufikia, ingia kwa hii channel yangu usikie vile masingle mothers wanahangaika huku nje. Mimi sina chuki na wewe, lakini ukweli ndio huo. Haungeruhusu ndoa yenu ivunjike. Katika wanaume unaenda kukutana na wao hapa mbele, hakuna mtu atakutrust, hakuna mtu atakupenda kama mwanaume wako wa kwanza alikuwa amekupenda. Hiyo nayo sahau, kwa sababu mimi ni mwanaume, sawa, najua ninachokiongea. Mtu anajiuliza kama umeweza kuachana na mume wako wa kwanza mwenye mumetoka mbali 14 years, muko pamoja, munakula vizuri, mumeweza kuachana. Je, mimi mwenye nimeingia saa hii niko na mazuri kiasi gani yenye huwezi niacha? Hiyo ni swali yenye mwanaume yote atakuwa anajiuliza. Sijui kama unanipata. Na ujue ili huyo mwanaume aweze kuwa na wewe ni lazima ashow interest kwamba anapenda watoto wako. Hiyo nayo ni kufoji. Hiyo nayo haiwezekani. Sijui kama unanipata. Kama una watch hii video na wewe ni mtu wa karibu na WAKAVINYE, tafadhali na kuomba mfikishie hii ripoti, mfikishie hii video aweze kuisikia, jue venye anaweza jipanga kisaikolojiko. Ajue huku nje anaenda kupatana na mambo magani. Ni sawa uko na do, sikatai, do na iko nayo, lakini do kuna vitu haiwezi kusaidia. Kuna vitu haiwezi kusaidia WAKAVINYE. Mimi nakwambia tu kweli, nakuchana. Njugush, kuachana na WAKAVINYE unaweza kuwa umefanya kizuri. Kwa sababu mimi tangu nimeona hii video, kuna video mmefanya na yeye.
The first impression. Ah, yeah.
Of me, na usidanganye. And I'll tell you about you. I'll tell you about Abel. Nitaambia kila mtu.
I don't tell about us about Abel.
Okay.
The first impression I had of you was kamshamba tu, kamshamba tu kangurionti tu. Na ni kweli, true to my words.
Mimi?
So when I saw you, ulikuwa unavaanga sweta.
Kwani washamba
Hapa nasema kwamba alikuwa mshamba. Wakikutana alikuwa mshamba, alikuwa hajui kuvaa. Unaona? Kumaanisha huyu dem hakupenda Njugush kama Njugush. Lakini ni venye yeye alikuwa anaona mbali, akaona huyu kijana ako na nyota. So nikikaa hapa, hii nyota iwake kama niko hapa, pia mimi itakuja kuniwakia. Unaona? Itakuja kunimulikia. Hiyo ni red flag. Unaona? Hiyo ni red flag tayari ya kuonyesha kwamba huyu dem mahali amefika, ameanza kujiona. Unaona? Ameanza kuona kwamba wewe si level yake. Ye ni red flag ya kwanza ilikuwa inafaa ikuonyeshe mapema kwamba huyu dem kuna watu ameanza kuwaona wenye wako kiwango ya juu kukuliko. Sijui kama unanipata. Kitu ya kwanza nimeangalia huyu WAKAVINYE. WAKAVINYE ni mtu mwingine fulani ambaye anajipenda, selfish. Njugush, hii kitu ulikuwa unafaa kuwa umeshakiona kitambo sana. Hebu piga hesabu, demu ambaye anasema "I am ordinary girl who lives her life, his life, whatever you can say it." Mtu ambaye anaishi maisha yake ni mtu ambayo hata ufanye nini hawezi ishi maisha yako, hawezi ishi vile wewe unafikiria anaweza ishi. Huyu si mtu ambaye unaweza mpanga.
Sijui kama unanielewa hapo. Hii vitu zingine kwa ndoa msipuuzange vitu vidogo vidogo vyenye mnaona ni kama havina maana. Hivi vitu ni vitu vikubwa sana. Mtu aseme ti mimi ni mtu ambaye anaishi maisha yake. Upende usipende, huyu mtu ataishi maisha yake. Kitu ya kwanza huyu dem hakuwa anapenda Njuguna. Hiyo kitu nafaa ujue. Huyu dem amevumilia hii miaka yote ukaa na huyu jamaa, lakini sio kwamba anampenda. Kuna kitu alikuwa na target. Angalia, after amefunguliwa channel sasa ameanza kuwa social media, ameanza kuwa brand, watu wanamjua. Unaona, Njugush pia ameweka nguvu yake, amepush hii kitu kwa miaka 3. Angalia mahali amefika. Angalia channel yake mahali imefika kwa miaka ngapi? 3. Angalia mahali imefika. So ameona sasa ako sawa, anaweza jipanga. Ndio maana amefanya nini? Amejitoa. Unaona? Kwa sababu yeye target zake zimetimia sasa. Nyota imeshamwakia. Kama angekuwa na huyu jamaa ingekuwa ngumu. Lakini imekuwa rahisi kufika penye alikuwa anataka kufika. Na ndio maana sasa sasa ameanza kuishi yale maisha yake. Ameanza kuishi ule mfumo yenye yeye anataka. Amevumilia haya yote kwa sababu alikuwa hana otherwise. WAKAVINYE hakuwa na otherwise, ndio maana aliweza kuishi na Njugush miaka 14. Sasa hivi venye amepata otherwise, amepata uwezo wa kuishi yale maisha yenye anataka yeye aishi. Ndio maana amefanya hivyo vyote. Sijui kama unanipata. Hiyo ni point. Haya. Alafu WAKAVINYE, hii ni mpango yenye yeye amefanya kuachana na wewe. Vyovyote imehappen, juu situation zote mmepitia, magumu yote, haijalishi. Sitaki kujua hata ni nani mwenye makosa, sitaki kujua nani amechangia kikubwa, sitaki kujua. Lakini jua WAKAVINYE alikuwa na plan. Plan yake ilikuja namna gani? Hebu piga hesabu, umeishi na yeye kwa miaka 14. Mulikutana kama yeye si celebrity. Lakini amepiga hesabu akaona kama atakuja kuachana na wewe, kama hana kitu kinaweza kikamsaidia kesho, itakuwa ni mbaya. Ndiyo maana alikuja akakwambia, hebu ni support, nifungue na mimi channel ya YouTube, tuone kama pia mimi naweza fanya hii kitu. Unaona? Hebu piga hesabu miaka 3. Channel ya WAKAVINYE iko na miaka 3 peke yake. Lakini kupitia mkono wako unaona venye imekuwa imefika wa mahali sasa, naona pesa zinaingia, brand ziko sawa, anaweza jiendelesha kama wewe uyuko. Na kama ungefanya hiyo makosa, hata leo mungekuwa mko pamoja. Kwanza kuna kitu nyingine unafaa unafikiria kabla chukue maamuzi mengine. Hivi wewe ni special kiasi gani wa kuacha mtu kama Njugush? Unajua Njugush amekuvumilia by the way. Tuseme amekuvumilia kwa sababu ukijaribu kuangalia watu beautiful kwa hii Kenya, wewe huwezi kuwa hata wewe huwezi kuwa hata kwa list. Kwa list huwezi kuwa. So ujue hii miaka yote Njugush amekuwa na wewe ni respect. Unajua kuna kuishi na mtu kwa sababu mmetoka mbali. Sawa, umetoka mbali, haina haja, unaona? Haina haja yani mtu akue hivi, ako na wewe respect kwa sababu mmetoka mbali. Lakini sio kwa sababu wewe ndio unafaa kuwa na yeye. Haya, tukuje kwa Njuguna.